Hello, karibu endelee kujifunza, na hili ni moja ya masomo ambayo yanakusaidia kujifunza Kiingereza kupitia nyimbo za Injili. Kwa hapa tunao wimbo ambao hapa unazo beti mbili, na ni wimbo ambao ni beti mbili, lakini kimsingi maneno yaliyoko hapa ni machache sana katika hizi beti kwa sababu yanajirudia rudia, na ni wimbo ambao ni maarufu sana, unafahamika sana. Kwa hiyo hata wewe yumkini umeshauimba mara kadhaa kwa Kiswahili au hata umeshawahi kusikia ukiimbwa kwa Kiingereza, lakini yumkini kufahamu. Na kama unafahamu labda ulikuwa hujafahamu vyema, basi itakusaidia kufahamu vyema ni nini kinamaanishwa katika wimbo huo kwa Kiingereza, ingawa kwa Kiswahili yumkini umeuimba mara kadhaa. Ni wimbo ambao unaitwa I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Kwa Kiswahili, nimeamua kumfuata Yesu. Tukienda sasa hatua kwa hatua, I have decided, nimeamua, to follow, kufuata, to follow Jesus, kumfuata Yesu. I have decided to follow Jesus. Na ni maneno hayo hayo yanajirudia hapa, yanajirudia hapa. Mwishoni hapa ndipo yapo tofauti. Kwa tayari umeshajua kwamba I have decided to follow Jesus, nimeamua kumfuata Yesu. Na hapa mwisho inasema no turning back. No turning back. Hii ni sana kusema hakuna kugeuka nyuma. Hakuna kugeuka nyuma. No turning back, na yamejirudia tena hapa no turning back. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kugeuka nyuma. Sasa kwa Kiswahili hapo unakuwa unaimbika nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu. Na ukifika hapa mwisho inasema sitarudi, sitarudi. Na kuna wakati mwingine ikiwa naimba unasikia sitarudi, na wengine wanasema nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi. Ila hapa kwa Kiingereza ni no turning back. Kwa hiyo namna ya kuimba ni ile ile, tofauti tu ni kwamba huku inaimbwa kwa Kiswahili, huku kwa Kiingereza. Hapa no turning back ni sana kusema hakuna kugeuka nyuma. Kwa Kiswahili tunasema sitarudi, na hapa kwa Kiingereza sema hakuna kugeuka nyuma, no turning back. Kwa tutaimba kwa pamoja kwa sababu ya maneno tayari unayafahamu. I have decided to follow Jesus. Hapa mwanzo nitasema I have decided, I have decided to follow Jesus. Kwa hapa mwanzoni ni I have decided to follow Jesus. Kwa tunafuata melody ile ile ambayo tunaifahamu tayari kwa Kiswahili. Tutaanza na hapa I have decided to follow Jesus. Tukienda hapa I have decided to follow Jesus. Tunamalizia na hapa I have decided to follow Jesus. Alafu hapa no turning back, no turning back. Yanarudiwa tena no turning back, no turning back. Kama vile tulivyo kwa Kiswahili, sitarudi, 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 sitarudi. Kwa nadhani sasa tayari una mwanga, kwa hiyo tunaweza tukaimba sasa kwa pamoja. Nitakuwa naweka mstari tu, tunaendelea kuimba. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Hapo tayari unakuwa umemaliza kipengele hicho. Nadhani unaweza ukafanya mazoezi ya kukiimba mara kadhaa. Ni mara kadhaa tu utakuwa umeshakielewa, kwa sababu tayari melody inafahamika ni ile ile ambayo imekuwa ikisikika kwa Kiswahili. Unaweza ukatafuta tu sauti yako nzuri ambayo utaweza kuimbia zaidi ya hii ambayo ninafundishia, kaimba kwa uzuri kabisa, lakini angalau utakuwa umeshajua namna ambavyo hayo maneno unaweza ukayaimba kwa Kiingereza. Kwa hiyo na kuimba inakuwa inakurahisishia kukumbuka kwa urahisi zaidi, kwa sababu huu wimbo ukikumbuka hayo maneno I have decided, au utakumbuka kumbe I have decided, nimeamua. Na hii nimeamua utaitumia hata katika maeneo mengine yoyote yale, sio lazima katika wimbo huu tu. Hii nimeamua ni hiyo hiyo nimeamua, kama ambavyo tunasema kwenye Kiswahili, nimeamua kuondoka, nimeamua kuja, nimeamua kufanya hii kazi, nimeamua kuacha kazi. Kwa hiyo ni I have decided hiyo hiyo Ukiishika kupitia wimbo huu itakusaidia kuweza kuitumia maeneo mengine mengine. To follow, kufuata. Kwa hiyo to follow you, kukufuata wewe. To follow my friends, kufuata marafiki zangu. To follow my teacher, kumfuata mwalimu wangu na kadhalika. Kwa hiyo to follow ni hiyo hiyo ambayo inatumika hata katika mambo mengine yoyote ya kawaida. Kwa hiyo hapo unakuwa umepata vitu viwili. Umepata kujua huu wimbo wa Injili, lakini umepata vipande vya Kiingereza ambavyo vinakusaidia kutumia hizo kauli za Kiingereza kwenye maeneo mengine tofauti tofauti. Sasa twende katika ubeti wa pili ambao nao una maneno machache tu, na maneno yenyewe ni haya hapa. Ngoja niweke yaweze kuonekana vizuri zaidi. Maneno yenyewe ni haya. Kwa na yenyewe amejirudia katika hii mistari mitatu, na hapa mwisho ni maneno yale yale tuliyoanza nayo, no turning back, sita geuka nyuma, au hakuna kugeuka nyuma, hakuna kugeuka nyuma. No turning back, hakuna kugeuka nyuma, hakuna kugeuka nyuma, ambapo kwa Kiswahili ni sitarudi. Wengine wanaongezea nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Wengine wanasema sitarudi nyuma, sitarudi. Kwa hiyo hiyo ndio hii hapa back, nyuma. No turning back, hakuna kugeuka nyuma. Sasa hapa kuna hii hapa, the world behind me. The world behind me inamaanisha dunia nyuma yangu, dunia nyuma yangu. Lakini kwa Kiswahili huwa inaimbwa tu dunia nyuma, dunia nyuma. Alafu hapa the cross inamaanisha msalaba, the cross msalaba, the cross before me. Hapa ni sana kusema msalaba mbele yangu, msalaba mbele yangu. Hii neno before linamaanisha kabla, lakini pia linamaanisha mbele ya. The cross before me, msalaba mbele yangu. Lakini kwa Kiswahili hapa tunasema the world behind me, tunasema dunia nyuma. The cross before me tunasema msalaba mbele. Kwa hiyo hapa inaimbika dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele. Ila kwa Kiingereza utajua kwamba hayo maneno yanamaanisha kwamba dunia nyuma yangu, msalaba mbele yangu. Kwa Kiswahili kama tungeamua kuitafsiri kama yalivyo, ungesikia labda watu wakiimba dunia nyuma yangu, msalaba mbele yangu, lakini tunaimba dunia nyuma, msalaba mbele. Kwa hiyo utayashika hayo kwamba kwa Kiswahili ni vile vile inavyoimbika, lakini kwa Kiingereza ni hii hapa, the world behind me, dunia nyuma yangu, the cross before me, msalaba mbele yangu, ambapo sasa yanajirudia haya maneno yanajirudia. Na hii no turning back tumeshajua maana, sitaisema tena tena na tena, tayari unaifahamu. Sasa hapa tunaweza tukaanza kuimba kwa sababu melody ni ile ile. The world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Kwa nadhani umeona kwamba sio ngumu, ni rahisi tu. Sasa tuimbe tena kwa ujumla, tukianzia huku mwanzo. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Kwa naamini kwa namna moja ama nyingine huu wimbo utakusaidia kuboresha ama namna unavyoweza kuimba Kiingereza kwa haraka haraka, ama namna unavyoweza kutamka hizi sentensi za Kiingereza kwa haraka haraka, ama Kujua huu wimbo kwa ujumla kama ulikuwa haujui, kujua vile unavyoimbika kwa Kiingereza. Na yumkini kama ni mtu mgeni kabisa katika wimbo huu, yumkini hata kwa Kiswahili ulikuwa ufahamu, itakuwa imekusaidia na utaanza kusikia hata sehemu nyingine utaanza kusikia ukiimbwa, na utakaposikia haitakusumbua. Kuna ubeti mmoja ambao tumeuacha, endapo ungehitaji kama na wenyewe tuuongeze pia, basi kwenye comments utaniandikia kwamba tuongeze huo ubeti mwingine ambao hatukuweka hapa. Na wenyewe ni rahisi tu kwa sababu mistari mitatu maneno yanakuwa yanafanana na hapo mwisho inakuwa ni no turning back. Kwa hiyo hapa ni kama mstari mmoja tu ambao tumeuacha ambao unakamilisha ubeti mmoja, kwamba ni maneno fulani ya aina moja katika mstari mmoja na mwisho ni hiyo no turning back.